Naam, sasa tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambapo wafanyabiashara mjini Nyeri wanalalamikia kuhusu taka na uchafuzi wa ama kutapakaa kwa takataka katika sehemu kadhaa za mji huo. Aidha, wanasema kwamba wasimamizi wa kaunti na vilevile walio na jukumu la kuzoa taka hizo hawajaonekana kwa muda sasa. Mwanahabari mwenza Clement Masombo anazungumza na baadhi yao ili kupata taswira kamili ya hali ilivyo mjini Nyeri. Clement Masombo, hali ipoje kuhusiana na mrundiko wa takataka katika mji wa Nyeri?
Naam, shukran sana Hadia. Hatuwezi sema kwamba hali ni nzuri sana hapa katika mji huu wa Nyeri na miji mingine kama vile mji wa Karatina. Wafanyabiashara na wakazi kwa jumla wamekuwa wakilalamika kwa takriban siku kama 5 hivi sasa, wakilalamika kuhusu takataka kutapakaa katika sehemu mbalimbali za miji hiyo. Kama hapa nilipo ni moja kati ya vile vituo vya kuegesha magari na ni sehemu ambayo kuwa na biashara nyingi tu ambazo zinaendelea hapa. Hii unayoona ni takataka ambayo kifurushi kimoja cha takataka hapa mjini Nyeri. Ukipanda mita chache pia utapatana kifurushi kingine. Ukipanda maeneo, ukizunguka maeneo kadhaa ya huu mji wa Nyeri unapatana takataka zimejaa. Na hii tumezungumza na wafanyabiashara na wakazi wanasema kwamba inaathiri pakubwa biashara za hapa mjini. Hasa eneo kama hili ambalo ni kituo cha kuegesha magari, unapata kwamba kuna biashara nyingi ambazo huendelea hapa. Kuna wale ambao huendesha biashara kuuza vyakula. Hili kando hapo ni soko tu ambalo huuza bidhaa mbalimbali vikiwemo vyakula. Hapo pia unapata kwamba kuna wale ambao huendesha biashara za hoteli na mikahawa, nayo ikiwa kuna wateja ambao huja kula pale na kuna takataka kiwango hiki hapa ambayo inakaribia, basi inakuwa ni hatari kwa wale ambao wanatumia maeneo haya na vile vile wale wateja ambao wanafika hapa kutafuta huduma mbalimbali. Lakini kwa sasa nataka nizungumze tu na baadhi ya wale ambao wanafanya biashara hapa, tueleze jinsi ambavyo wameathirika kutokana na hii takataka kutapakaa katika sehemu mbalimbali. Uanze na jina lako ndugu, na utueleze hii takataka imekuwa hapa kuanzia lini na imewaathiri vipi nyinyi kama wafanyabiashara hapa?
Haya, kwa majina ni Kanyari Dennis, mimi ndo katibu mkuu wa soko ya Mudavadi Market. Kama mnavyoviona nyuma yetu, jaa letu la takataka limejaa. Takataka imekuwa hapo kwa siku takriban 3, hii ndo ya 4. Tunaelezwa kwamba kule ambapo wanapelekanga hizi takataka kuna vikwazo wamepata huko kwa hizo mashamba, lakini sisi hoja letu ni kuwa hili taka likiendelea kuwekwa hapa na likiendelea kuongezwa, kwa kuwa watu hawajui kuwa limefungwa, wanazidi kuleta na kuleta kutoka kona na kona za Nyeri. Wanakuja, ukiona vile kuna maduka mbili hapo kando zimefungwa kwa kuwa wenye hizo maduka sahii hawapati hadi nafasi ya kuingia kwenye maduka zao, kwa kuwa takataka imezidi ikaenda hadi kwa milango zao, imefukuza hadi wenye wanaokuja kununua hapo. Pia kuna kichinjio yetu hapa ya kuku pia tumeweza kuifunga kwa kuwa haiwezi kuwa ikitumika kwa sasa hivi, kwa kuwa takataka pia imezidi ikaingia pande yao. So tunaomba wale maafisa ambao wanashughulikia hii mambo, tafadhali chukueni hili jambo likiwa la imani wetu. Wakija pande hii wapate takataka vile limejaa, wanasema kuna harufu mbaya, wanapata kuondoka. So tafadhalini, tafadhalini tunaomba mchukue hii jambo kwa agency, mje mtuondolee hii taka tafadhali, tumesema.
Na labda tu kabla uende, hii ni mara ya kwanza mnashuhudia kisa kama hiki ama huu ni mwenendo ambao umekuwa ukishuhudiwa mara kadhaa?
Huu mwaka tunaweza sema hii jambo limejirudia. Inaweza kuwa sasa ni mara ya 3 kwa huu mwaka. Hili jambo kujirudia. Hatuelewi pale kuna mshikiki kidogo kwa kule wanapeleka takataka, lakini sisi hoja letu ni taka liweze kuondolewa kwa maduka zetu, kwa mabiashara zetu, ili tuweze kuendeleza kazi. Haya.
Haya, shukrani sana. Acha zungumza na mwenzako hapa kabla nizungumze na wengine pale. Wewe kama mwenyekiti wa wafanyabiashara wa hili soko, pengine mnahisije mkiona takataka zimejaa hapa tu kwenye mlango wa kuingia sokoni na vile vile kando ya biashara zingine ambazo zinaendelea hapa?
Kwa maoni yangu, mimi kwa jina naitwa Kariuki, Chairman Mudavadi Market.
Kwa maoni yangu, hii ni mambo mabaya sana na ni jambo ambalo halijafurahisha wakazi wa hapa Nyeri na wafanyikazi wa Nyeri. Lakini vile vile kuna shida. Gavana yeye mwenyewe pale alikuwa anatupa hizi takataka, kumekuwa na siasa na ndio maana ikashuhudia hii mambo ambayo tunaiona leo hii. So, lakini ombi langu kuu, hata kama kuna hii shida, gavana mwenyewe ni ajue hii mambo inaweza ondolea watu hii takataka, kwa sababu ina affect maisha ya watu na magonjwa vile vile yanaweza kuwa katika hii takataka. So ombi kuu wangu ni kaunti ya Nyeri ijue vile hii matakataka itaondolewa. Kuna maduka, kuna mahoteli katika hii nini karibu na hii taka. So ni ombi langu kubwa sana watu wa Nyeri ndio hii mambo yawe ya kuwasaidia tuondolee takataka, hata kama ni pahali wataomba ipelekwe, it can be taken there so that maisha inaweza rudi ya kawaida. Lakini sasa hii maisha sio ya kawaida. Macustomers hawezi pita karibu na hii taka vile hata wanapiga wakichukua na pisha na nini. So ni ombi langu kuu kwa kaunti ya Nyeri, tafadhali tafadhali, hii ni jambo ambalo limeleta shida kubwa sana. Ni urgent, ni shida ambayo inatakikana for urgent, hata kama ni kesho ama leo, hiyo imeondolewa. So nimeomba kaunti ya Nyeri tuondolee hizi takataka kwa sababu imeaffect waabiria ambao wanatembea magari na nini, kila pahali imeshuhudia. Yeah.
Haya, shukrani sana. Acha nizungumze na mzee hapa. Karibia hapo, tueleze jina lako nani na wewe umeathirika kivipi kutokana na hili jaa la taka hapa kuja kupita kiasi na takataka zenyewe hazijachukuliwa?
Jina yangu naitwa Maina, nafanya kazi na Nanyuki Car Services. Ile kitu inafanya mi sifanyi kazi kwa sababu ofisi yangu imefunga tayari. Haya, sababu ya hii takataka. Kwa hivyo siwezi weka gari pahali na hii shimo nalipia. Ukiangalia pande hii unaona hata kichinjio ya kuku imefungwa, maduka imefungwa. Kwa hivyo ombi yangu ni wakuje watuondolee hii takataka ndio tuweze kuendelea na biashara.
Na pia naelewa kwamba kwa nyinyi kama wafanyabiashara ambao kuwa hapa na wale wachuuzi wengine ambao huja saa za jioni, kuna wale maafisa wa serikali ya kaunti ya Nyeri ambao huzunguka wakitoza wakiokota zile ile kodi ya kila siku. Je, hata ukiona takataka kama hizi bado wanazunguka tu kama kawaida?
Pia wanazunguka kama kawaida, wanachukua kodi yao na waangalii, kwa sababu wale ni watumwa tu. Kwa hivyo ni lazima wafanye kazi yao, sababu wale wanafanya hii kazi wako juu. Kwa hivyo wajui vile wale wako chini wanaathirika kivipi.
Kwa hivyo kukiendelea hivi, unaona kama nyinyi biashara yenu inaathirika pakubwa.
Biashara inaathirika kubwa, sababu kama sasa hii nilikuja asubuhi sifanyi kazi, yule alikuja asubuhi hafanyi kazi, maduka imefungwa, license wanalipa. Kwa hivyo tunaathirika. Kwa hivyo ombi langu ni wakuje tu watuondolee takataka, ndio kazi tuweze kuendelea na kazi yetu.
Naam, shukran sana. Huyo ni Maina, nimezungumza na Kanyari na vile vile nimezungumza na ambaye ni mwenyekiti wa soko hili, na kama unavyoona ni kwamba pale yale ni maduka mawili ambayo yamefungwa, biashara wenyewe wameshindwa kufungua kutokana na taka kujaa hadi mlangoni. Hii hapa ni kichinjio cha kuku. Hapa kwa kawaida, siku ya kawaida ukija, biashara huwa imenoga sana hapa. Kuku wanachinjwa mle ndani, wanatolewa, wanachukuliwa, kiuzwa kwa mahoteli na nini. Na hapo kando tu ni lango la kuingia kwenye soko ambalo tumesema kwamba ni soko la Mudavadi, nalo pia limeathirika pakubwa. Wengi wa wateja ambao hupitia hapo wakiingia mle pia wanasema wameogopa kuingia kutokana na hali ya uchafu hapa. Lakini cha kusikitisha ni kwamba umesikia wenyewe wakisema kwamba wale wa maafisa wa kutoza kodi huwa wanazunguka tu kila siku kama kawaida wakitoza zile kodi, lakini sasa hawaelewi ni kwa nini ikifika wakati wa kutoa huduma muhimu kama kuzoa taka, hapo ndipo shughuli sasa zinakwama. Na wito wao ama ombi lao ni moja tu kwa gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na maafisa wengine ambao wanasimamia shughuli hii kwamba wawajibike na waja wawanusuru kutokana na haya matatizo ambayo wanakumbana nayo na ambayo pia ni hali ya hatari ambayo inawakodolea macho wengi wanaohudumu katika ama karibu na maeneo haya. Hadia.
Asante mwenzangu Clement Masombo kwa kutuletea maoni ya wakazi wa Nyeri ambao wanalalama kuhusiana na rundo la taka katika mji huo, na hususan wafanyabiashara ambao wanasema ni vigumu kuendeleza biashara zao kila siku kutokana na mrundiko huo wa taka. Kufikia hapo, mtazamaji, napata fursa ya kuingia madukani. Nitakaporejea nitakuwa na mengi zaidi.